Watoto, habari zenu? Watoto. Na mimi nimeitikia vizuri kwa kusema mwalimu. Safi kabisa. Habari za leo, hamjambo? Mimi ni rafiki yenu Mwalimu Eli Mchomvu, na leo ninawaletea somo jingine zuri kabisa, somo zuri linalosema hivi: bado upo katika familia ya Mungu. Bado upo katika familia ya Mungu. Fungu la kukariri la leo linatoka katika kitabu cha Luka 22 na ule mstari wa 32. Inasema hivi: lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Katika somo la leo tutajifunza kwamba Mungu ananihitaji mimi katika familia yake hata pale ninapomkosea. Hivi rafiki yangu, ushawahi kujutia jambo fulani? Yaani umefanya jambo fulani hivi baya, afu baadaye ukawa unajilaumu. Basi hapo zamani za kale, zamani kabisa, katika zama za Biblia, kulikuwa na mkaka mmoja hivi ambaye alifanya jambo fulani kwa uoga. Yaani alikuwa anaogopa na uoga wake ukamfanya akafanya jambo ambalo alijutia sana kwa muda mrefu. Hebu tuangalie, huenda mambo yalikuwa hivi. Yohana alikuwa ndani ya jengo, akamwita Petro aliyekuwa nje. Petro, njoo ndani, hakuna mtu atakaye kushtukia, ila tu kuwa makini wasikuone. Alafu huyo Yohana akaondoka zake. Petro akaingia moja kwa moja, akaenda kwenye sehemu ambapo kuna moto umewashwa, moto wa kuota. Alikuwa hataki mtu amgundue, kwa hiyo akawa kama ananyata hivi kimya kimya, akaenda kuota moto. Mara kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya. Sijui neno hilo usemalo. Petro akakataa kwa kukana kabisa kwa msisitizo. Alafu huyo akaondoka zake, hataki watu waendelee kumhojihoji maswali wala kumuhisihisi. Akatoka nje ukumbini. Alikuwa anajaribu kujificha mtu fulani asimuulize wala asimuone, ili yani hakutaka mtu amfananishe na Yesu, wala hakutaka kuongea ongea ili wasije wakasikia sauti yake wakasema huyu naye anaongea kama Yesu vile. Basi akatoka zake ukumbini kwa nje, akakaa kwenye moto kwa sababu ilikuwa baridi, akaanza kuota moto. Mwanamke mwingine alipomwona aliwaambia watu waliokuwa pale, huyu alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti. Petro akajibu tena safari hii kwa maneno mabaya, kwa kiapo, akasema, simjui mtu huyu. We mwanamke, acha maneno yako. Petro alijaribu kujificha katikati ya umati wa watu, lakini alikuwa anaona kile ambacho Yesu anatendewa. Wale maskari walimtesa Yesu, walimbutua, kumpiga, damu zinachuruzika, walimtemea Yesu. Petro alijisikia vibaya sana kuona kitendo kile, lakini alikuwa akijitahidi kujifanya kwamba yeye anaona kawaida tu kama watu wengine, haumii. Kumbe moyoni anaumia. Muda ukaenda kidogo, wale waliohudhuria katika eneo lile wakamwendea, wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wakutambulisha. Kila mtu alimtizama Petro. Petro alitetemeka, alitamani angegeuka kivuli au sisimizi ili tu watu wasimuone. Akatikisa kichwa chake, akaanza kulaani na kuapa kwa maneno mabaya akisema, simjui mtu huyu kabisa, simjui. Nyie mnaongea maneno gani hapa? Hata siwaelewi. Kazi kusingizia tu wenzenu hapa. Nani amwambia mimi namjua mtu huyu? Na mara jogoo akawika. Petro Akashtuka. Yesu akageuza macho yake akamtizama Petro kwa macho ya huzuni. Petro akakumbuka yale maneno ambayo Yesu alimwambia jana yake, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu, kwa kusema kwamba hunijui kabisa. Petro hakuamini kwamba anaweza akafanya jambo baya kama hilo kwa rafiki yake ambaye ni Yesu. Alijisikia vibaya sana, akatoka nje kwa kukimbia, akapiga magoti chini, akalia kwa uchungu mkubwa kwa sababu amemkana Yesu hadharani. Eti hamjui Yesu? Ameharibu mambo. Akakumbuka kile alichosema mwanzoni kwa kujisifia kwamba mimi ninaweza hata kwenda gerezani kwa ajili yako Yesu. Ninaweza hata kufa kwa ajili yako Yesu. Mimi ninaweza. Oh Yesu, hivi Yesu kweli atanisamehe mimi? Mara tatu ninamkana, atanisamehe kweli? Oh Bwana, ninaomba unisamehe. Nakusihi unisamehe mimi mkosaji. Akalia kwa uchungu. Hata hivyo, Yesu alimsamehe Petro. Alafu baadaye alimpatia kazi ya kufanya kuonyesha kwamba amemsamehe kabisa. Tafadhali Petro, waimarishe na ndugu zako wawe imara. Yesu alimpa Petro kazi hiyo. Yesu bado anampenda Petro. Anatamani Petro aendelee kuwepo katika familia ya Mungu. Yesu anatupenda pia sisi watoto wazuri, hata pale tunapofanya mambo mabaya. Yesu anaumia tunapofanya mambo mabaya, lakini bado moyoni anatupenda, anatamani tuendelee kuwepo katika familia ya Mungu. Anataka tutubu makosa yetu pale tunapokosea na tuwasaidie na wengine nao watubu na wampende Yesu, waingie katika familia ya Mungu. Je, upo tayari kuwasaidia wengine wampende Yesu, kuwaleta katika familia ya Mungu? Je, upo tayari kuwaimarisha wenzako? Fanya hivyo na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amina.